Samia oye! Mheshimiwa Mwantona oye! Mheshimiwa Diwani Bedoni oye! Ng'ara Mwantona ng'ara! Ng'ara Mwantona ng'ara! Ng'ara mzee wa mabarabara ng'ara! Ng'ara mzee wa vituo vya afya ng'ara! Ng'ara mzee wa umeme ng'ara! Ng'ara mzee wa maji ng'ara! Mheshimiwa Mbunge, hizi salamu na vigelegele ni kwa ajili ya wewe mwanao, wanakulipa fadhila kwa vile vitu ulivyovifanya ndani ya hii kata ya Masebe. Kama walivyosema watangulizi wenzangu, imekuwa ni fadhila kubwa kwa sisi kufika hapa tukimsindikiza mwanenu, na hii ni fursa kubwa ambayo tumeitumia kwa sababu amefanya vitu vikubwa ndani ya hii kata. Mwantona oye! Mheshimiwa Mbunge, tunakushukuru sana. Sisi wananchi wanakata ya Masebe mwaka 2020 katika watiania ubunge tulikuwa 44, nikiwepo na mimi Kenny Lawrence Mwangunguru niliyesimama hapa. Lakini nilipiga hatua kata kwa kata kumsindikiza mheshimiwa mbunge ambaye aliteuliwa na Chama cha Mapinduzi ili aweze kuiwakilisha Chama cha Mapinduzi kupeperusha bendera na kugombea ubunge. Lakini nakumbuka sasa wakati amefika hapa aliwaambia, mimi ni mwanenu, naomba mniamini mnitume nikafanye kazi, niwaletee maendeleo wanaisebe, kwa sababu hapa ndipo nilipozaliwa. Hapo vipi Mwantona, vipi Mheshimiwa mbunge? Katika zile za ahadi zako za mwaka 2020 ulizoahidi, lakini mpaka kufikia sasa umevuka lengo la zile ahadi. Tumeona daraja la kiwango limejengwa, wawekezaji wamekuja kwa ajili ya kutengeza umeme kwa ajili ya lile daraja. Lakini wazazi wetu mnasafiri kutoka sehemu moja kuelekea sehemu nyingine kwa ajili ya lile daraja. Nyie wazazi wetu mnafanya biashara kwa kupitia lile daraja. CCM oye! Nimesimama hapa kama mjumbe wa halmashauri kuu ya CCM mkoa wa Mbeya kwa ajili ya kuja kumwenda kumsemea ndugu Anthony Mwantona, kwa sababu mengi hata yasema, lakini sisi ndio tunayotakiwa kuyasema. Ndugu wana Masebe, jana hiyo tulikuwa Kisiba, tuliona mapokezi ya dhati, mapokezi makubwa alivyopokelewa Mheshimiwa Anthony Mwantona. Hii ilikuwa ni kumlipa fadhila kwa yale aliyoyafanya ndani ya ile kata ya Kisiba. Lakini sio huko tu, tumezunguka mpaka sasa kata 6. Mheshimiwa Mwantona anahitaji kupewa fadhila, anahitaji kupewa heshima ndani ya jimbo hili la Rungwe. Mheshimiwa Mwantona, sisi wana Rungwe tuliozaliwa ndani ya Rungwe tunataka tukuhakikishie kazi zilizozifanya hatuko tayari kukupoteza. Tunaendelea kukuombea kwa Mungu.